KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Inaitwa Karangamundu Derby ya Burundi, yani huku ni Hodari dhidi ya Miracle. Ukiona njano na nyeusi basi hao ndo Miracle wenyewe, wanatuwakilisha kwa namna hiyo, lakini pia upande mwingine ni Hodari wakiwa na blue, Magoodfather wa Bujumbura katika dabi ya moja kwa moja katika uwanja mwekundu, uwanja katili kweli kweli. Hodari wanaongozwa na Fernand akiwa na 22 mgongoni, ni kama golikipa, lakini kuna Hussein namba 2 mgongoni, kuna Shukran anauzi namba 4 mgongoni, kuna Joy Jamari kuta ya Eriko hii anauzi namba 15 mgongoni, kuna Elia Moshi namba 20 mgongoni, kuna Isaac Moshi 47 mgongoni, kuna Didier mmoja kati ya wachezaji ambao. Yes, ujambo na karibu katika uwanja wa zone ya 9 ambako tunakwenda kushuhudia dabi ya Karangamundu, ni Hodari dhidi ya Miracle. Dakika zinasikiliziwa tu kuweza kusikia pumzi ya kwanza ya mwamuzi kusudi 90 za maangamizi wa miamba hawa Burundi waweze kumenyana. Ni sekunde chache zinasikiliziwa na mwamuzi na pumzi ya kwanza imelia. Miracle anayo mali na kuanza eneo la nyuma, anayo mali anatamba nayo Elias Ndai amepeleka katikati mwa uwanja. Best Obed imekataliwa na Jamari, iko mahali tupo katikati mwa uwanja, imechezwa heda, imewekwa pasi moja nzuri kutafuta njia za kupita, mali anayo na anatamba nayo. Bigirima anaweka cross ya kwanza kule ndani ya box. Oh! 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 Zimeguswa, gusa achia twende kwao. Hii ndo ile gusa achia twende kwao. Hata chafya ipigwe haraka hivi. Bao la mapema kweli kweli. Hodari sasa ni viongozi kwa bao moja. Wamerudi katikati tena Miracle. Kamba ya haraka ni miguso mitatu tu kuweza kupatia majibu. Inahitaji miguso mitatu tu Hodari kuweza kukupatia majibu. Kamba nzuri kweli kweli. Richard aliifuata vile anavyoweza, lakini wapi, alikwenda nayo juu, lakini imemshinda. Wapo katikati tena Miracle kwa mara nyingine, hata chafya ipigwe haraka hivi. Mali imeanza tena ni kwake Abel Obed, cheza back pass Elias Ndahi katika njia za kupita. Elias tena ameiondosha na mali kuzama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Hodari ambao sasa ni viongozi kwa bao moja. Dakika bado ni changa kweli, kuna mtu tayari ashakula kamba. Hii ni dabi ya Karangamundu, dabi ya Bujumbura, dabi ya Burundian. Tayari kuna mtu ashakula kamba. Richard anatoa macho tu, lakini hakuna namna kaka. Unahitaji kuongeza bidii. Mali imerushwa tena katika njia za kupita, lakini imekataliwa kwa heda. Ni ya kurusha tena kwa faida ya Hodari. Hodari sio mgeni jijini, labda kwa wewe ambaye ni mgeni jijini, watu wa Deo moja hawezi kumsahau. Walipasuka 5 katika uwanja ule wa Etra Stadium. Kwa hiyo haya si matokeo mageni sana kwa Hodari. Imerushwa tena under control, imewekwa juu katika njia zile za kupita, mali bado naishi, imezama nje na ni ya kurusha. Wananufaika Hodari bado. Imewekwa juu, nafasi nzuri, lakini tayari imechezwa madhambi. Mwamuzi ana tafsiri gani? Mali iwekwa chini kwa faida ya Miracle, lakini mwamuzi anasema kwamba ni ya kurusha. Imeanza 0. Wapi pa kuweka mali? Ni katikati mwa uwanja, ni sahihi, lakini kuna kuta ya Heriko. Cheza heda kuanza 0 ni kwake Fernand, mpira wa kwanza Fernand 22 mgongoni akiwa na uzi wa kijani na mlinda nyavu wa Hodari. Mwamuzi ni kama anakwenda kumwambia mchezaji atulize pressure, hauhitaji kutumia nguvu sana. Imewekwa katika njia hizi za kupita. Eliud mtalam weka katika njia hizi tena katika uwanja, mali imekanyagwa, Bado wanao Hussein amekanyaga nyoka. Omar imewekwa tena, Miracle wanao umiliki, imewekwa pass kijiko. Oh, mara anapita nayo, nafasi nzuri Stefani, imewekwa pass gusa chia, twende kwao, lakini imekataliwa. Anaikanyaga vizuri kuweka pass, lakini amezuiwa. Madhambi yametafsirika. Faida wanayo Hodari ni katikati mwa uwanja kuweza kupeleka mashambulizi, lakini bado kuna mchezaji anajinamia. Bado huduma ya kwanza anaendelea kuipokea, lakini ni kama yuko tayari kuendelea na mchezo. Kabumbu inawekwa eneo ambalo limechezewa madhambi. Nyuma ya mali amesimama Isaac Moshi. Imeanza pasi nzuri, kuna mtu amekataliwa, imeondoshwa kuta ni gumu, imechezwa hida lakini hakuna faida. Mali imetama nje na ni ya kurusha, wananufaika Hodari katika njia za kupita, bado naishi na imeishia kwenda nje, lakini tayari mwamuzi alikuwa ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa na wananufaika Miracle FC ambao tayari wako nyuma kwa bao moja. Pumzi ya moto imelia, cheza free kick, weka mali juu, imesogezwa kwa heda tena katikati mwa uwanja, under control, anaitafuta njia Stefani, anaiweka katika njia zile za kupita, akiwa peke yake ni kama hajatulia. Cheza pasi mkaa, under control, Omar amecheza mkaa katikati mwa uwanja tena, kumi ya dhahabu Elias Ndai, weka pasi nzuri, jaribu kumkata lakini amekataliwa yeye. Mali imezama nje na ni ya kurusha kwa faida ya Miracle FC. Imerushwa tayari under control, jaribu kucheza back pass lakini hakuna faida, badala yake ni hasara na faida kwa Hodari. Katikati mwa uwanja cheza back pass, kisigino kina kuisogeza under control, pasi nzuri lakini haina mafanikio. Bado nao nafasi ya kujitafuta Miracle, anaikanyaga vizuri Elias Ndai, anaisogeza vizuri na imemkamata Sadiki Mika. Sadiki Mika anamwachia Elias Ndai, lakini amechukuliwa mara, imeweka katika njia za kupita, anayo na anatamba nayo Hassan Mwaka. Hassan Mwaka, angalia wingu limekaa vipi, weka pasi katikati mwa uwanja, amecheza na Best Obad, anza sifuri kwake Richard. Richard anaiweka katikati mwa uwanja, imepenya hile, jibiwa kwa heda Omari, weka pasi kijiko, tembea na mali, weka katikati mwa uwanja, boli linatembea kweli. Hawa sio Chelsea, ni Hodari. Nafasi nzuri, jaribu kuikanda lakini ameipoteza. Eneo zuri la kujitafuta, Justin anaitafuna lakini imewekwa tackling, lakini tayari mwamuzi alikapeleka pumzi ya moto, amesema kwamba kuna madhambi yamechezwa, wananufaika Miracle FC, magoli faza wa Bujumbura. Nyuma ya mali amesimama Sadik Mika, pumzi ya moto imemwamuru, anacheza kwenye jicho la box, imekataliwa kwa heda, bado nafasi nzuri, Justin anaitafuna katika wingu la blue lakini amekataliwa. Tayari kuna madhambi yamechezwa tena. Mwamuzi anasema njoo hapa, kadi ya njano ya kwanza inakwenda kumuonekania Elias Ndai. Ni faulu ambao ananufaika Hodari, anakwenda kucheza Fernand, anaikanda katika njia ya kupita huku, lakini mwamuzi ameikataa tena, amesema kwamba bado kuna vitu havijakaa sawa, sijamaliza nachokifanya. Mali irudi nyuma tena, iwekwe eneo lile lile tuweze kuanza mali. Ishara ya mkono imepanda na pumzi ya moto imelia. Ni Fernand nyuma ya mali, mlinzi wa nyavu za Hodari, cheza free kick, cheza heda Omari, weka pasi nzuri kwake Eliud, ameitengeneza vizuri na imefika hii, ameisogeza kwa heda tena katika njia zile za kupita, kuna mtu Didier, cheza back pass, weka kamba, imebabatiza, imesogezwa tena, anajaribu kuikanyaga lakini amekanyagwa yeye.
Anza sifuri kwake Jean Marie Kuta la Yeriko. Ni jitu kweli kweli. Kwa pasi nzuri. Pumzi ya moto imelia, ni offside tayari ashajenga kiota. Mazingira yake ni ya wizi tu na hawezi kuendelea kucheza male. Ni free kick wananufaika Miracle FC. Hassan Mwaka mwaga maji imejibiwa kwa heda. Under control Justin. Cheza back pass. Best Obed. Obed weka pasi Rula. Imesogezwa tena kwa pasi Kijiko, lakini Jamar ameikataa. Katikati mwa uwanja amejibu, lakini ni kwamba ametoa faida kwa upande wa Hodari. Na imefika mali na hishi kwake Didier, mchezaji katili kweli kweli, amepita na mahali ile tayari amechezwa madhambi. Mwamuzi ana tafsiri gani? Ni kuelekea upande wa Miracle FC. Wananufaika Hodari baada ya Didier kuchezewa madhambi. Mchezaji katili na hatari, hasa akiwa analikabili lango lako. Free kick tayari, miguu 9 ya ukuta imehesabiwa. Pumzi ya moto imelia. Mwaga maji kwenye jicho la box, inahitaji kucheza header tu kuzamisha kwenye nyavu, lakini pumzi ya moto tayari ishapanda, ni offside position. Richard Azamali safi ni kwake Hassan Mwaka, ameisogeza tena patupu. Wa kwanza amekuwa ni Isaac Mosi, back pass Best Obedi, mali imesogezwa katikati mwa uwanja, ni patupu bro, madhambi amechezwa. Mwamuzi anahitaji mchezo kuwa na utulivu. Wananufaika Hodari. Hodari mpaka sasa ni wanufaika wakubwa sana wa free kick kuelekea katika lango la Miracle. Pass nzuri ni kwake Didier nje ya 18, lakini pumzi ya moto imepanda tena, offside. Shautea. Wanaanza Miracle katika mwa uwanja ni kwake Elias Ndai katika njia za kupita, anaipokea mali Best Obed, ameisogeza Sefani, anayo Sefani anza back pass kwake Olivier katika mwa uwanja. Best Obed alipoteza mali, Omari anaicheza safi kweli kweli, eneo zuri, lakini tayari tena pumzi ya moto imepanda. Ni ndani ya dakika chache offside 7 tayari zimetafsirika. Ni kama safu ya ushambulizi ya Hodari hawana umakini, lakini bado kabumbu inaendelea. Njia zile za kupita anayo mali Safani anaitafuta njia huku akikabiliwa na wingu la bluu na hakuna alichokifanya. Ni goal kick kwa faida ya Fernand. Mali ya kuweka kwenye mita 6 Fernand. Ameanza pasi nzuri kwake Jean Marie Upendo, amesogezwa huku. Weka pasi mkunjo under control, lakini ni kama imekuta gogo. Imetama nje na mali ya kurusha kwa faida ya Miracle FC. Anairusha na imefika mali, weka pasi nzuri kwake Justin. Eneo zuri ndani ya 18, lakini amekuwa wa kwanza kucheza Isaac Moshi. Imetama nje. Mali ni ya kurusha kwa faida Justin. Anaitafuna vizuri na kuikanda, lakini tayari pumzi ya moto imepanda. Eneo ni la kuotea, wananufaika Hodari. Kipenga kimelia. Free kimechezwa katika uwanja. Omar amecheza wa kwanza under control. Mtaalam Eliud anaitafuna vizuri, lakini imebabatiza na ni mali imetama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Pia wakiwa ni magudi fasa wa Bujumbura. Ameirusha Hussein. Imechezwa heda katika uwanja tena, aweka pasi mkunjo katika njia hizi za kupita, eneo zuri. Imechezwa heda, lakini faida ni kwa weka pasi nzuri katika uwanja, nani wa kwanza kufika?
Anayo na anatamba nayo, lakini mtaalamu Eliud anaitafuta box, imecheza tackling na imekuwa ni kona. Wananufaika Hodari, na hii ni kona ya kwanza ya mchezo. Wananufaika Hodari, itakuwa ni hatari kwenye lango la Richard. Amesimama nyuma ya mali ni Hussein na kucheza kona, na pumzi ya moto imelia kumwamuru kumwaga maji kwenye jicho la box, kumewaka moto. Oh, imejibiwa kwa heda. Eliud cheza kambo, fantastic shot, lakini haina matokeo chanya. Ni goal kick kwa faida ya Richard. Mita 6 mali imetengwa. Imeanza safi katika uwanja. Best Obeid. Best Obeid anaitafuna na kucheza back pass. Imesogezwa kwa presha ya hali ya juu, inambabatiza, lakini bado faida wanayo Miracle FC. Anaitafuna Hassan Mwaka. Mwaga katika njia zile za kupita, imejibiwa kwa heda Jean Marie Katili na mwenye kusimamia njia ya kwenda kuzimu. Katika uwanja imechezwa heda. Best Obeid anawatafuna vizuri, lakini amepoteza mali. Faida wanayo, imecheza pasi nzuri, cheza heda kuweka mazingira sawa. Sadiq anaipokea mali tena Sadiq, lakini ni kama imemzidi nani ya kurusha, ananufaika Hodari. Ana control Eliud, cheza back pass, imewekwa rula ya juu, lakini Omar anaipokea vilivyo. Oh, amejitafuna peke yake. Ni makosa tu ya kiufundi na uchachu wa mazingira. Uwanja ni mbovu, basi hakuna namna. Didier hacha pasi nzuri, lakini haina faida. Justin tena unaweza kumuona ni Maxi Nzengeli, lakini si Maxi huyu. Justin tena, Eliud anaipokea mali. Eliud cheza vizuri kwake Hussein. Weka mali katika njia za kupita, nitengenezee mazingira baba. He baba, pita na mali hiyo, anaitafuna vilivyo. Lango liko wapi? Bigirimana anacheza kule, lakini Richard amekuwa ni wa kwanza. Best Obeid kwake ambaye ni Justin Maxi, anaitafuna vizuri Maxi, mtata kweli kweli, hashikiki, lakini hakuna namna. Omari anayo mali katika uwanja, ni kama samaki kwenye maji. Eliud tena, mwili wa dhahabu baba. Eliud anaitafuna vizuri. Eliud iko nje ya 18. Eliud safi, mwaga maji kutafuta jicho la box na kumaliza. Oh, imechezwa heda, nafasi nzuri na tengeneza mazingira. Ni Didier tena. Omari cheza safi Kakambo, imepanda juu, ni mali ya kuzama kwenye mita 6 kwa faida ya Richard na Miracle FC. Ni kama sasa kumeanza kuchangamka, huku Miracle akiwa nyuma ya bao moja. Ni dabi ya Karangamundu, dabi ya kwanza kuchezwa katika uwanja wa zone ya 9, uwanja mwekundu. Richard anza pasi fupi, Hassan Mwaka jaribu kumtafuta Olivier, ameicheza mbali Hussein, imejibiwa kwa heda na kuzama nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Hodari, kwa kuchukua mali Hussein. Hussein cheza na Omari. Hussein ameipokea kutoka kwa Omari, tafuta jicho la box, amewasha moto kule, lakini tayari mali ilikuwa imezama nje. Ni ya kutenga kwenye mita 6. Richard nyuma ya mali anaimwaga katikati mwa uwanja, imejibiwa kwa heda. Cheza heda tena, under control, anajaribu kuitafuna. Joshua Husda ameipoteza na kuweka pass nzuri katika njia zile za kupita, ni kwake Didier. Didier anaitafuna lakini ameikosea, bado tabu iko pale pale. Tayari pumzi ya moto imepanda, kuna mtu ameunawa mali, ni ya kutenga kwa faida ya Miracle FC.
Kuna muda wa kupoteza. Miracle ameanza pasi fupi. Max ambaye sio Zingeli, Justin anaiweka katika uwanja, imesogezwa tena pass nzuri katika njia zile za kupita ni kwake Safani. Safani anaitafuta box kwa wape 18 imeitika. Oh! Oh! Weka pass nzuri, lakini wa kuslide nayo ni nani? Weka cross ya chini chini, lakini wa kuslide nayo ni nani? Oh, kiwango kizuri kwake Sefani. Fantastic game derby kundu Omari pa Omari ambayo sio job. Na mwagwa maji tena kule, lakini amebabatiza katika uwanja, anaitafuna Isaac Moshi. Imesogezwa tena katika njia za Didier, anamkataa mtu vilivyo. Didier anasogea na mali, lakini alichokifanya ni tofauti na alichokifikiria. Mali imezama nje ya kurusha kwa faida ya Miracle FC. Joshua Yusda. Joshua Yusda tena ameicheza pembezoni mwa uwanja, imepigwa pass kijiko, imechezwa na kumbabatiza Safani na imezama nje ya kurusha kwa faida ya Hodari ambao ni waongozi kwa bao moja. Mali imerushwa, imewekwa kifuani kama kwenye maji hivi. Wataalamu ni wengi, imewekwa tackling nzuri kwa kuendelea kuimarisha ulinzi. Hodari wanajitafuta katika uwanja, kumechezwa madhambi, ni faida ya Miracle FC. Pumzi imelia, free kick inakwenda kuchezwa kutengeneza hatari katika lango la Feyenoord. Imejibiwa kwa heda, mali kwa patupu. Wa kwanza wakapas kijiko, anayo mara anapita nayo Olivier, mwaga maji kutafuta jicho la box 18 imekubali. Max ambayo sio Zingeli alikuwa tayari panda juu, lakini imechezwa heda na Shukran. Na imekuwa ni kona ya pili ya mchezo, lakini ni kona ya kwanza kwa faida ya Miracle FC. Dakika 20 tayari zimekatika, huku mchezo ukiwa na jumla ya bao moja pekee ambalo wameliweka kambani Hodari, huku Richard akitazama tu kamba inavyopanda na kuzama kwenye nyavu zake. Ni kama clean sheet imekatika tayari. Kona kwa faida ya Miracle FC. Pumzi ya moto imelia kuwasha moto kwenye majani ya 18. Nacheza cross nzuri, lakini ni nje ya 18, bado faida wanayo Miracle. Anaiweka juu ni kwake Best Obeid, jaribu kucheza heda lakini Omar ameichukua. Isaac Moshi cheza na Didier. Isaac Moshi tena imebabatiza na imezama nje, ni mali ya kurusha, wananufaika Hodari. Hussein cheza na Isaac Moshi, imewekwa kwa heda, fika kwake Omar. Isaac Moshi tena, Eliud anaipitisha ndani ya wingu la kijani, imewekwa pasi nzuri tena, under control. Hatari Sefani kataa mtu vizuri. Sefani umebaki unafanya nini kaka? Inuka na uende. Oh! Oh! Fenard, ni kama tumeanza kukutilia mashaka kaka. Weka pasi kijiko tena kwake Didi, lakini imetamishwa nje na mchezaji Hassan Mwaka. Kuta kweli kweli. Mali ya kurusha imechezwa back pace, anaitafuna. Nipe nikupe, one touch two touch, twende kwao. Ni kama Yanga hivi. Madhambi amechezwa, ananufaika Hodari. Amesimama nyuma ya mali. Shukran kona kucheza free kick, eneo ambalo ni zuri sana kutengeneza mashambulizi. Jaribu kutafuta jicho la box, lakini alichokifanya hakijawa na faida. Shukran tena, cheza back pass. Elia Moshi, Toi Jamari, Hussein wapi pa kuweka mali. Hussein jaribu kumtafuta Omari, lakini anayo mali Richard na kuimwaga katika mwa uwanja. Imewekwa heda. Toi Jamari amejibu wa kwanza.
Amejibiwa tena na Yoshua Yusda katika uwanja, kuna mtu ametafunwa. Huyu ni Best Obed Max ambayo sio Zingeli Justin. Mwamuzi amesema kwamba amechezewa madhambi, ni kwa faida ya Miracle FC. Hanza Husda anaiweka kutoka jicho la box, imechezwa heda. Omari katika uwanja, Omari anapanda na mali, Omari weka pass nzuri eneo la wazi kweli kweli, ni kwake Bigirimana, lakini hakuna madhara. Richard anayo mali, anza safi kwake Hassan Mwaka. Richard amepokea mali kutoka kwa Hassan Mwaka katika uwanja. Eliandai imepotea mali, wanajitafuta tena katika njia ya 18, ni Didier kwenye 10. Oh! Wow! Oh! Ni santimita kadhaa tu zilipelea kabumbu kuweza kuzama kwenye nyavu tena na Richard ambaye mpaka sasa hana clean sheet tena. Haikuhitaji nafasi ya daktari kuweza kuzamisha kabumbu kwenye nyavu za Richard, na tena kile kile kilijaribu kutokea. Nafasi nzuri Eliud. Eliud weka kamba. Oh, fantastic save! Oh, nifanye nini? Nini kifanyike? Richard anawalalamikia walinzi wa Miracle. Hii save mara ya mwisho kuiona niliona kwake Musa Kamara Mabululu alifanya save kama hii hii, kamba nzuri kutoka nje ya 18 kwake Eliud, na imezalisha kona ya tatu ya mchezo na ni kona ya pili kwa faida ya Hodari. Fantastic save kwake Richard, nafasi nzuri na good game kwake. Pumzi ya moto imelia. Mwamuzi anasema kwamba kuna kitu hakipo sawa. Oh! Eliud unaweza kumwona na mwili mdogo, lakini maajabu yake ni makubwa. Hizi zinaitwa akili kumkichwa, lakini Richard amemjibu vizuri sana ile kamba ambayo ni ya kama mita 25 hivi kulitafuta lango. Fantastic. Dabi ya Karangamundu inaendelea kuchangamka na dakika zinaendelea kuyoyoma. Hichi ni kipindi cha kwanza ambacho waongozi ni Hodari kwa bao moja. Eliud tena anatafutwa, he baba mtamuhua. Nafasi nzuri tena imewekwa kwa juu ndani ya 18, bado anayo faida, lakini mwamuzi amepandisha mkono juu, ishara ya offside.
Hapana baba, sio kutenga.
Mwamuzi anasema kwamba mali irudi nyuma.
Kwa kama sikutengi. Chukua kwanza hiyo. Uliponitenga sasa hivi unipatia zuma mwanangu. Upe na kisukari. Upe na kisukari mwanangu.
Kipenga kimelia, Richard anacheza mali pembezoni mwa uwanja, pasi zina upendo, imewekwa pasi mkunjo, lakini haina faida. Didier anayo mali, Didier tena anaitafuta pa kupita nayo, nafasi nzuri ndani ya 18, pumzi ya moto.
Huyo mama akiwavumba vizuri huyo.
Hii imekuwa ni jumla ya shuti 5 ambazo wamejaribu kuzifanya Hodari, huku tukishuhudia jaribio moja tu kwa upande wa Miracle akijaribu kumjaribu Fernand ambaye ndiyo mlinzi wa nyavu wa Hodari, apewe kiti akae. Imesogezwa tena katika uwanja, imejibiwa kwa heda. Omari ameweka kifuani, anaipoteza mali lakini bado anayo faida. Shukran
Yaani shambulizi la kwanza tu la Hodari.
Omari. Didi anayo mali katika njia zile za kupita. Didi anaitafuta njia wapi pa kupita nayo, imezamishwa nje na ni mali ya kurusha, wananufaika Miracle. Tafsiri ya maamuzi ni kwamba ilimbabatiza Didier, kwa maana hiyo ni ya kurusha kwa faida ya Miracle, au kuna tafsiri nyingine? Ni madhambi, ni mali ya kuweka chini, ni free kick. Didier alitenda madhambi katika njia zile za kupita. Mali imeanza, Nehemi amechezewa madhambi na Omar, ni free kick, wananufaika Miracle FC katika dabi Ya Burundian wako nyuma Miracle kwa bao moja, na tayari kipindi cha kwanza kimetamatika, huku mchezo ukiwa unatujibu kwamba wanayo faida Hodari, kamba ambayo limewekwa mapema sana kabla watu hawajaamka, tayari kuna mtu ashakula moja. Lakini pia itakuwa ni dakika 15 za mapumziko kwa ajili ya wachezaji na kupata usia, lakini pia mchezo utakwenda kutamatishwa na dakika 45 za kipindi cha pili kuweza kujua mshindi ni nani katika hii dabi ya Karangamundu ambayo inajumuisha Hodari dhidi ya Miracle. Hii ni Kasaco Media, mimi ni update na mitambo moja kwa moja nimeshikiliwa na Robert Bandawe Rastaman, kijana mweusi kuliko wote. Bumba.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Pumzi ya moto, maamuzi ya kwanza inasubiriwa kwa ajili ya kuanza 45 za kipindi cha pili kwenda kukamilisha 90 za maangamizi, na mali tayari imeanza na iko nyuma, Hodari wakiwa wanatamba nayo, washua wa blue. Na kwa pass moja nzuri die, lakini imetafsiriwa ni offside baada ya kutoka eneo la kuotea, lakini hakuna muda wa kupoteza. Mali tayari imeanza, Miracle anaitafuta kuta la Yeriko limejibu, imewekwa heda tena na Nehemia, amekuwa wa kwanza, imesogezwa tena katikati mwa uwanja. Wa kwanza ni nani? Imewekwa nje, mali ni ya kurusha, ni kwa faida ya Hodari. Mali iko nje na ya kurusha, anayo Kabumbu Shukran, anaiweka katika njia za kupita. Omar Pa, Omar Job, weka pass nzuri Kakamba, lakini jaribio ambalo linakwenda kutoka katika eneo la kurusha, linatafutwa lango, inapatikana mali ya kurusha. Wapo nyuma Miracle, weka pass nzuri katika njia za kupita, lakini wa kwanza amekuwa ni Elia Moshi na kuithamisha nje, mali ni ya kurusha kwa faida ya Miracle. Imesogezwa tena, hakuna muda wa kupoteza Sefani, lakini mwamuzi tayari ashapeleka pumzi ya moto, amesema kwamba kuna kitu hakipo sawa katika eneo lile la kurusha. Wananufaika Hodari katikati mwa uwanja, ameijibu wa kwanza, ameisogeza kwa heda tena. Isaac Moshi ana control, weka back pass, Miracle anajitafuta, weka pass Rula katika uwanja tena, ameweka pasi nzuri, lakini kuna kuta la Yeriko Electrical Fans, ameisogeza wa kwanza, imewekwa heda, cheza heda tena, ameisogeza katika uwanja, nani wa kwanza, ana control, pumzi ya moto imepanda offside. Yes, hakika marefari mnaelewana. Sasa ndo naamini kama hizi wireless zinafanya kazi. Kazi nzuri sana kwa Kashindi Chile, Baba Feza, mwekezaji na mwanzilishi wa Kasaco Media. Amesogeza tena pass nzuri, imejibiwa kwa heda, lakini ni hatari katika lango. Fernand alikuwa anaitazama tu, lakini kuta la Yeriko Toi ameondosha mali nje, ni ya kurusha. Mchezaji katili Isaac Moshi, njia ya kwenda kuzimu. Nehemia, pasi nzuri kwake pa Omar Job. Oh baba, anamtafuna mtu vizuri, kula msamba kaka. Nafasi nzuri tena, Miracle anaitafuta, gusa, achia, twende kwao. Max ambao si Zengeri katika njia za kupita, weka v pass na cross, imejibiwa na kuta la Yeriko. Eneo zuri tena, bado nao nafasi ni Stefani Mwaga Majalo kutafuta jicho la box. Oh, fantastic save Fernand, lakini tayari pumzi ya moto ishapanda, ni offside. Fernand 22 mgongoni, mlinzi wa nyavu za Hodari amecheza pasi nzuri, lakini amecheza back pass katika njia za kupita, wananufaika. Sahuni imetama nje, Nikouna. Mwamuzi anasemaje? Kuna madhambi yamechezwa.
Mwamuzi anaendelea kudhihirisha ni kwa nini amepewa dabi ya Karangamundu, dabi ya Magodi Fasa wa Bujumbura. Yuko makini zaidi ya umakini wenyewe. Free kick imechezwa katika njia zile za kupita. Nani wa kwanza? Pa Omar yuko wapi? Imechezwa Haida tena, amerejesha katika njia zile za kupita, amejibu wa kwanza kuta la Yeriko, under control. Pa Omar Job anaiweka juu, wanaibabatiza, mtu amelala chini, mwamuzi anasema kwamba tuendelee. Weka pass nzuri, fantastic Eliud. Mwamuzi anasema kwamba tusimame tucheze fair play. Kuna mwanetu yuko chini analamba udongo, udongo mwekundu. Matibabu yanaendelea kwake Filipo Mwanauzi 12 mgongoni, ambaye amejinamia akipokea huduma ya kwanza kutoka wachezaji wenzake. Na tayari ni dakika ya 50, dakika 5 zimekatika kwenye dakika hizi 45 za kipindi cha pili katika dabi ya Karangamundu. Huna Karangamundu hauvuki, hiyo ndio maana yake. Kwa maana hiyo mwana kibali kile ambacho ni Karangamundu ndo anahitajika kutoka na pointi 3 muhimu, na mpaka sasa amekishikilia Hodari. Labda tu umesikia Karangamundu na uelewi. Kila dabi ina maana yake, na kuletea jina za kila dabi. Bado naisubiri dabi ya R1 Sport dhidi ya KM Mtetezi, moja kati ya dabi ambayo Charles Msambi atahusika, sitakuwepo mimi. Kuna mchezo wa Alliance de Force dhidi ya S Sport, utajua mwenyewe Charles Msambi. Lakini tayari mali imesimama pale kwa ajili ya kucheza free kick kwa faida ya Hodari. Pumzi ya moto imeliweka pasi nzuri, pasi rula, pasi tembea na nyoka, lakini amekufia njiani, anakwenda kuichukua Richard. Wakati Dar es Salaam unaitazama Mzizima dabi ambayo ni Simba dhidi ya Azam, bado unaendelea kuitazama Kariakoo dabi ambayo ni ya Simba na Yanga Sports Club, na sisi hapa tunaitazama dabi ya Karangamundu ambayo ni ya Hodari dhidi ya Miracle. Inapendeza, imejibiwa kwa heda, under control pa Omar Job, katili wa Deo moja, anasogea na mali katika njia za kupita, anaweka kwake Didier tena mwingine katili wa Deo moja, imechezwa back pace. Oh, ametafunwa vizuri, apewe maji anywe. Imewekwa tackling nzuri, maji yamezama nje na ni kabumbu ya kurusha. Hawa ndio Hodari, ni hodari kweli kweli, lakini Miracle ambao ni maajabu, wala hatujaona kile ambacho wamekifanya, bado wako nyuma kwa bao moja. Mwamuzi anasema kwamba mali ni ya kurusha, wananufaika Hodari, nyuma ya mali akiwa ni Husan katikati mwa uwanja, under control. Oh, fantastic pass, watu wanatafunwa vizuri, ni kama mchele hivi. Nafasi nzuri tena imewekwa kwa juu, Hussein anaisogeza katika njia za kupita, anatafutwa Filipo, imetama nje na ni mali ya kurusha, imechezwa fair play. Kuna mchezaji ambaye yuko chini anagalagala, anahitaji huduma ya kwanza. Weka pasi nzuri lakini imetama nje, anaicheza Richard, mwaga maji katika uwanja, imechezwa header na mchezaji ambaye ndio anasimamia njia ya kwenda kuzimu, anaitwa Isaac Moshi. Inarudi nyuma ni kwake Fernand ambaye hajawa na majaribio mengi katika huu mchezo wa dabi ya Karangamundu. Imesogezwa mali katika uwanja tena, imejibiwa kwa heda. Nafasi nzuri, mchezaji ambaye anasimamia njia ya kwenda kuzimu ameipoteza mali. Max ambayo si Zingeli, kijana wa kanisa, anafanya jaribio ambalo limefeli kwake Fernand, 22 mgongoni, yuko ndani ya net, ametulia. Mali inaendelea kutafsirika, ni Bigirimana, cheza pass nzuri kumtafuta, imepotea hili na yakuja eneo la sifuri, ni kwake Richard, mchezaji ambaye amekuwa na tetesi nyingi sana kwamba amesajiliwa Josh Ambilombe. Kwa pasi nzuri tena, mali imekwenda kuzama nje, imebatiza mtu, imezamishwa nje kwa tackling nzuri, na huyu ni Shukran. Wananufaika Hodari Nehemia Elias Ndai. Elias Ndai anaipoteza mali, mchezaji ambaye anasimamia njia kwenda kuzimu amecheza pasi nzuri ni kwake Eliud. Mwili mdogo akili kumkichwa, huu ni mwili wa dhahabu. Muka pasi nzuri katika uwanja, eneo zuri kwake Bigirimana, anaisogeza kwenye njia za kupita. Hussein anaangalia wingu limekaa vipi, amemwaga maji kutafuta jicho la box, limekandamizwa kwa kisigino. Nafasi nzuri tena katika uwanja, Miracle anajitafuta, ameipata dhahabu Max ambayo si Zengeli. Weka pasi nzuri, anamjaribu kumtafuta Sauli ambaye iko nje ya 18. Eneo zuri kweli kweli kuweza kutengeneza mashambulizi. Cheza back pass tena Elias Olivier mwaga maji kumtafuta nane, eneo zuri, iko peke yake, bado inaishi na kuishia. Kabombo ni ya kurusha, wananufaika Hodari. Weka pasi nzuri tena, njia ya kwenda kuzimu imesimamiwa na mchezaji ambaye amecheza pasi nzuri kwake Didier, ana control Bigirimana, nyuma tena mauwanja ni kwake Isaac Moshi, imesogezwa pasi nzuri Didier, fantastic, nje ya 18. Didier ameipoteza 1v1. DJ zidi ya Richard ameucheza nje, lakini haijakata tamaa. Ishara ya sabu inakwenda kufanywa na mwamuzi na ukuta umepanda, anakwenda kuzama nje mchezaji Sauli. Sauli anakwenda kuzama nje na nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na Kamigo, na hii imekuwa ni sabu ya pili jumla ya mchezo. Saul back in Kamigo. Jitu limeingia kwenda kukabiliana na hizi dakika sasa. Michezo hida lakini imepenya ile. Nafasi nzuri, kuta la Yeriko amejibu. Olivier cheza katikati la kule kuzingatia namba, lakini hakuna mtu ambaye amekuwa wa kwanza kumjibu. Badala yake Hodari wanajitafuta. Bigirimana, Bigirimana, Bigirimana cheza pasi nzuri imesogezwa kumtafuta Eliud. Pumzi ya moto imepanda offside. Mwamuzi amesema kwamba amemkuta mkononi, lakini wakati huo kuna madhambi amechezwa. Basi huko tunacheza fair play. Kuna mchezaji ambaye anapokea huduma ya kwanza kutoka kwa mchezaji mwenzake na ni wachezaji wa Miracle. Timu lazima ziboreshe makocha wa viungo. Mchezaji akiguswa kidogo tu analala chini, na kama kuna makocha wa viungo basi wafukuzwe kazi. Nafasi nzuri tena, nafasi nzuri ni kwa faida ya Miracle. Ni madhambi ambayo amechezwa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita. Huko pasi nzuri anaizamisha kwenye pitch, amewekwa header Isaac Moshi, imesogezwa pasi nzuri tena Olivier akikutana na kuta la Yeriko, lakini mwamuzi amemkataa tayari, ashajenga mazingira ambayo sio safi. Offside. Kuta la Yeriko 15 mgongoni. Toi Jean Marie anajaribu kupelekeana pumzi ya moto na mwamuzi ana haki hiyo ya kufanya hivyo, yeye ndio. Yuko pasi nzuri tena, mwamuzi anasema kwamba irudi nyuma, huku akiendelea kutoa usia kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwa pressure ya juu. Na huyu ni Olivier, mchezaji wa Miracle, anajaribu kujibizana na mwamuzi wake, na ni kama mawasiliano yameenda kusawa na wameelewana, na sasa ni free kick inakwenda kuchezwa na Toi Jean Marie. Nafasi nzuri Jack Moshi weka pasi mkunjo katika njia za kupita, anatafutwa Eliud, amekuwa kwanza, anajaribu kufanya block lakini imezama nje. Mali ni ya kurusha, wananufaika Hodari. Shukran anayo kabumbu nje ya pitch na ni nafasi yake ya kuizamisha kwenye pitch, na tayari ameshacheza na Isaac Moshi. Jicho la box linatafutwa, Imewekwa pass nzuri katika njia za kupita, Shukran. Imejibiwa tena Bigi Omar kwake Eliud. Eliud anamtisha mtu, Eliud amekataliwa. Weka pass Kijiko, imesogezwa tena katika njia za kupita hizi, imezama nje hii. Mali ni ya kurusha. Miracle wanaendelea kujitafuta, huenda wakaondoa huu mwiko nyuma. Nafasi nzuri tena, Omar anautawala, umesogezwa katika njia zile za kupita, ni Hussein. Hussein katika njia zake zimejaa tope, imedama nje na ni ya kurusha. Miracle ni kama amechangamka sasa katika kipindi hichi cha dakika 45 za kipindi cha pili. Amechezwa madhambi, lango linalotafutwa ni la Fernand, mlinzi wa Hodari Mwanahuzi, namba 22 mgongoni, rangi ya kijani kwenye uzi wake. Dakika 60 zimekatika huku matokeo yakiwa ni vile vile, Hodari wanaongoza kwa bao moja, wakijaribu kufanya bidii zote Miracle kuweza kuondoa. Imewekwa pass nzuri na kuzamisha, oh, imezama nje. Ni free kick ambayo haina matokeo chanya. Mali ni ya kuweka kwenye mita 6. Fernand cheza pembezoni wa uwanja kumtafuta Isaac Moshi, imezama nje na ni ya kurusha. Bado Hodari wanayo nafasi, ni Shukran Eliud, chezo madhambi, kabumbu ni ya kuweka chini. Eliud mwili mdogo, akili kumkichwa. Nyuma ya mali anakwenda kusimama Isaac Moshi, mchezaji katili na anayesimamia njia ya kwenda kuzimu. Mwaga Majalo kutafuta jicho la box, kabumbu imechezwa ile kwa heda, imesogezwa tena katika uwanja, imepokonywa kwa heda, anaitafuna vizuri na kutafuta njia za kupita. Bigirimana mechezo madhambi, mali ya kuweka chini na kutafuta lango la Richard. Shukran, kuna kauzembe fulani anafanya, mwamuzi amemstukia. Dabi huwa ina mambo mengi sana, bila ujanja ujanja hatutoboi. Ni Shukran Mwanahuzi na bande mgongoni, amepewa nafasi ya kucheza free kick na kutafuta jicho la box, imejibiwa kwa heda, lakini tayari tena kuna madhambi amechezwa. Mwamuzi na wahitaji wahusika kuja kupata zawadi yao, zawadi ya wale ambao ni wakosa nizamu. Imepanda juu, kadi ya njano ni kwake Eliud, na hii ni jumla ya kadi 4 sasa katika mchezo wa dabi ya Karangamundu. Richard Eliud anajinamia, mwamuzi anayosimamisha mchezo kwanza, afya Eliud ichunguzwe, kama yuko tayari basi anaendelea na mchezo, lakini kama kuna nafasi ya kwenda nje basi azame nje. Lakini Eliud amesimama na kuashiria bado anaendelea kupambania uzi wa blue. 7 mgongoni, mwamuzi ametoa ishara. Nyuma ya mala amesimama Richard Mwaga Majalo kutafuta jicho la box, imepenya hile, lakini tayari pumzi ya moto imepanda, ni offside, wameotea wachezaji wa Miracle FC. Haina madhara. Olivier ficha kifuani, lakini imechukuliwa katika uwanja, ni bato ya pamoja. Mwamuzi amesema kwamba ni madhambi yamechezwa na wananufaika Miracle ambao hawana muda wa kupoteza, wako nyuma ya bao moja. Nehemia anaicheza na imefika, cheza one touch two touch, ni Celestin anaikanyaga vizuri. Celestin anaendelea kucheza na mali. Olivier weka kamba Olivier, lakini amebabatiza, ameichukua Fernand.
Fernand mwaga maji katikati mwa uwanja, amejibiwa wa kwanza. Mchezo Heda tena, Heda una kichwa uchezi, Heda tena, kuta la Yeriko ametuliza kabumbu na kuweka kwenye njia za kupita, ni kwake Hussein. Mwamuzi amesema tucheze fair play. Yuko chini mchezaji Olivier ambaye amekichafua kwa muda mrefu sana hapa Miracle FC. Magudi Faza wa Bujumbura. Huduma ya kwanza anaendelea kuipokea kutoka kwa maamuzi na baadhi ya wachezaji, lakini imeshindikana na nafasi ya daktari kwenda kutoa huduma ya pili ambayo huenda ndio ikawa na majibu baada ya huduma ya kwanza kufeli. Na huyu ndo daktari wetu ambaye ana kibegi kwenda kuzama kwenye pitch kwa ajili ya kutoa huduma, lakini nyuma yake pia ameongozwa na daktari ambaye anaonekana kama mtoto mwenda pole, lakini si kweli, kwenda kuchukua nafasi ya kufanya matibabu kwa mchezaji Olivier ambaye yuko chini. Na Olivier amekuwa ni mchezaji wa kwanza kupokea huduma ya pili kutoka kwa madaktari, kwenda kuzama nje kwa matibabu zaidi. Matibabu yanakwenda kuendelea zaidi kwa Olivier, lakini mali huku itakwenda kuendelea na itachezwa fair play, sababu ni mwamuzi aliyeamuru mchezo usimame, na tayari kabumbu imekwenda kuanza. Amechezwa pass kijiko, imejibiwa kwa heda katika uwanja, imechezwa heda tena, gusa chia, twende kwao. Ni kama hii kanuni inakwenda kukubali. Anaipokea tena Nehemia, nafasi nzuri, wako pasi nzuri, lakini njia ya kwenda kuzima amechukua mali. Shukran, weka mali katika uwanja. Oh, Omari amepotea njia. Back pass anaichukua Hassan Mwaka, lakini ni kama anakwenda kuipoteza. Akili kumkichwa Nehemia, jaribu kuificha kifuani, imezama nje, mali ni ya kurusha kwa faida ya Hodari. Njia ya kwenda kuzimu acheki, ukisikia asicheki na wowote na ulinda wangu moyo, basi huyo ndio Isaac Moshi. Cheza back pass, anaipoteza Celestin, anaichukua pa Omar Job, anamtafuna mtu vizuri. Omari, oh baba Omari anapita na mali, oh baba Omari. Vitu vya Ulaya tunavishuhudia katika uwanja mwekundu zone ya 9, akivifanya Omari. Watu wanakanyagwa vya kutosha, Miracle wanapoteana. Anza sifuri tena kaka, tuwapange tuwapangue. Amemnawa madhambi, amechezwa katika uwanja, ni free kick, wananufaika Hodari. Isaac Moshi, imechezwa heda na Pa Omar. Richard amekuwa ni wa kwanza, kazi nzuri, mwaga maji katikati tena, Kutala Yeriko anaificha kifuani, huko pasi na upendo katika njia hizi za kupita ni Sefani, ameisogeza tena, nafasi nzuri. Kamigo anajaribu kumdanganya, lakini hii ndiyo gumu kuipita, hizi ndiyo gumu kumeza. Pa Omar Kamigo tena amecheza pasi ya chini chini, lakini imekataliwa. Imeweka pasi nzuri na viwango katika njia zile za kupita, anatafutwa Filipo, amepatikana, amemgonga na kubabatiza, mali imetama nje. Hussein Kamigo tena anapita na mali, lakini alichokifanya ni hasi, si chanya, amecheza heda. Pa Omar Job cheza heda, imechukuliwa na Didi, lakini kuna ujanja umewahi kufanyika. Mali iko juu, under control Hussein Hussein tena wakapasi chini chini kwa Kipao Marjoro, ameisogeza nje ya 18. Weka oh! Oh! What a shot! What a shot! Ni santimita kadhaa tu zilisalia kuweza kuzamisha kabumbu ndani ya nyavu za Richard. Kamba imezama nje, ni off target. Richard akitoka kwenye hii mechi basi apewe maji ya moto akajikande mwili mzima. Amekuwa na jaribio ambazo zimemtoa povu na amepokea zawadi ya kadi ya njano kutoka kwa mwamuzi baada ya kumpelekea pumzi ya moto ambayo mwamuzi anataka kuivumilia. Ni mchezo ambao umemfanya Richard kupanic vya kutosha. Golikipa mwenye viwango vikubwa amekutana na wachezaji wenye viwango vikubwa. Amepimiwa zile za mbali zaidi ya 4 na zimemtoa povu mpaka kupokea kadi ya njano. Huyu ni Richard, golikipa wa Miracle FC, magodifaza wa Bujumbura. Dabi ya kupendeza, dabi ya kuchangamka, dabi yenye kubatizwa jina la Karangamundu inaendelea na mtu yuko nyuma ya bao moja ambalo limepigwa haraka. Anaichukua tena Bigirima na Super Maestro, acha kwake Pao Marjob, anaisogeza kwake Elias, imepotea. Back pace, Elias tena amekuwa wa kwanza kuibabatiza. Cheza back pace, imesogezwa katika njia za kupita, anatafutwa Kamigo, njia ya kwenda kuzimu. Kutala Yeriko amekuwa wa kwanza kuucheza, imesogezwa tena, nafasi nzuri, nafasi ya wazi, weka kamba kumtafuta Fernand, lakini ni off target. Tumeshaongea Fernand apewe kiti akae kwenye lango lake, hakuna majaribio. Ulinzi ambao unaimarishwa na Kuta la Yeriko huku akiongozana na Isaac Moshi katika uwanja. Basi sijui kama kuna mtu atatoboa hapa. Nafasi nzuri tena imechezwa Heda na Nehemia katika uwanja, ni patupu nano kuchukua mali. Ameonekana Joshua Yusda. Wa kwanza amekuwa ni Shukran. Kamigo anaificha kwa Heda, lakini Kuta la Yeriko ameiondosha. Naoza wa kwanza amejibu kwa Heda. Mwamuzi amesema kwamba tunacheza fair play. Yuko chini mchezaji wa Miracle ambaye ni Sefani. Hizi ndio 90 za moto. Unahitaji mazoezi lukuki kuweza kuzimiliki, lakini pia hii ni dabi, unahitaji nidhamu ya hali ya juu kuweza kuimiliki. Inachezwa fair play mali baada ya mwamuzi kusimamisha kabumbu kwa uangalizi zaidi kwake Sefania Super Maestro ambaye amekichafua zaidi katika uwanja. Pahomar Job ameanza nyuma kwake Richard ambaye mpaka sasa ana kadi ya njano na amekamilisha kadi ya 5 katika hii dabi. Imejibiwa kwa heda katika uwanja tena ni Sefania Super Maestro, pass kijiko. Shukran amekuwa ni wa kwanza, ameizamisha nje na mali ni ya kurusha kwa faida ya Miracle ambao Miracle yao hatujaiona. Back pass Sefania anamtafuna mtu vizuri, lakini hii ndio njia ya kwenda kuzimu. Mwili mdogo, akili kumkichwa, amechezewa madhambi. Tunatamani kuendelea kumuona huu mchezaji Isaac Moshi mpaka mwisho wa mchezo au mpaka mwisho wa ligi hii ya KASACO round 4. Mmekuwa na tabia ya kukimbiza wachezaji sana. Ni madhambi kwa faida ya Hodari. Nyuma ya mali amesimama Shukran, anaicheza mali kutafuta jicho la box. Dide amecheza heda. Pahomar Job anapita na mali, lakini bado nao faida Pahomar Job. Wakapass kijiko kama Modric. Oh, amekosa lakini tayari kitambaa kishapanda offside. Richard ana muda wa kupoteza. Mwaga maji katikati mwa uwanja, imefichwa kifuani. Isaac nafasi yake anakwenda kuchukuliwa na mchezaji Augustine akiwa na uzi 14 mgongoni. Augustine, dakika 3 zimeongezwa Kwenda kutamatisha mchezo huu ambao ni wa 90 za maangamizi, huku Hodari FC wakiwa ndio viongozi kwa kamba ya kwanza kabisa. Mpira una maajabu yake, huenda likapatikana bao lingine kwenye hizi dakika ambazo ni za nyongeza. Amechezwa heda kupunguza jahazi, imewekwa pass nzuri kwake Stefani, cheza back pass Olivier. Dakika 93 za mchezo zimetamatika, huku wakiongoza kwa bao moja Hodari FC ambao ndio wametoka washindi wa dabi hii ya Karangamundu ambao wamepigwa katika uwanja huu wa zone ya Tista Stadium. Kelele nyingi sana zikisikika kwa upande wa Hodari FC. Hawa ni watani wa jadi, watani kutoka Burundi, watani wa Bujumbura, watani ambao wamekamilisha mchezo wao wa kwanza katika ligi ya KASACO TV Round 4, na bado kabumbu inaendelea kesho na kesho kutwa, michuano mingine na kwenda kupigwa kuweza kujitafutia mshindi wa KASACO TV Round 4. Hii ni KASACO Media. Mimi ni Ishara Update, niliongozana Robert Bandawe na timu nzima ya KASACO.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.